Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni maze, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Inampiga Djurgården moja mtungi baada ya kumpiga 4 away. Mechi umeionaje? Maana pia kocha ameleta kikosi tofauti kidogo ambao kuliko tofauti na ile ambao huanza. What is your take?
Ah, kitu ya kwanza Mr. Ronald, naona ni kama unaongea ukiwa umeshtuka ati Chelsea imeingia finali. Kwani kitu ya kushangaa? Ah, sisi hivyo ndo hufanya. Sisi hapa tumekuja, unajua sisi hapa tumekuja juu ya rekodi. Sisi hapa tumekuja kuvunja marekodi zenye hazijaiwekwa. Si unajua tunaweka alafu tunaivunja. Sisi ndo ni ile timu tunaweka rekodi na tunavunja. Kitu ya kwanza leo by the way tumecheza game. Umeona tumeleta leo tulikuwa tunafanya vitu vice versa. Leo kama unachezanga, kama unakuaga defender, leo hata unaweza cheza strike. Yaani leo tulikuwa tunajaribu kufanya at least, yani kujibamba. Unaona leo tumekuja tu kujibamba. Leo hatujakuwa na pressure mingi. Umeona James katikati. Umeona Chimpong ingia hapo siku ile ameingia katikati. Umeona Cucurella ni midfielder. So at least tulikuwa tunafanya vitu zenyewe. Umeona kijana anaitwa Muhoko. Ni Muhoko ama ni Mokoko? Muheka. Eh? Kijana amekuja kupiga shughuli yake pale. Yani at least leo tulikuwa tunajaribu kuonyeshana leo tuko na nini, tuko na talent. Yani leo ilikuwa ni ile kwanza, si umeona wengi ni wa Afrika. So ile tulikuwa tunasema Africa Got Talent. Hiyo ndo ilikuwa Africa Got Talent. Tulikuwa tuna expose yani kama ma ambassadors. Unajua sisi pia tulikuwa ma ambassadors. I think leo tumefanya kitu inaitwagwa, naweza iweka aje? Naweza iweka aje at least ndio ambassador. Actually sisi ni ambassador wa Afrika. Umeona? Haya, kitu kingine pia tumejaribu kufanya, at least tumejaribu kuexpose Africa. Eh? Kama huyu Mwihoko huyu I think ni Mkenya. Na Antwi hapa ni hapa Kayole. George Matiba. Si ni watu tumeweza. But that's what mimi husemaga mara mingi, we are Chelsea. We do what we want. Tunaweza fanya kitu yote. Si hufanya venye sisi tunataka na tunafanyaga anytime. Yeah.
Kando na hii mechi, hapa kando kulikuwa na mechi ya Manchester na Atletico Bilbao. Hii mechi nyingine umeonaje? Maoni yako kwa hii mechi ya Manchester?
Manchester walimedeserve kushinda. Since wamecheza na mpinzani mwenye ni hafifu sana. Yaani hii huyu alijipata aje huyu Atletico? Huyu kwanza leo ni bila bao lakini ametoka na bao. Atletico bila bao anatoka na bao. Hii inakuonyesha venye Manchester wako weak. Umeona? Ni Manchester kupigwa. Unajua hata wale wamevunja rekodi. Atletico bila bao ametoka na bao. Hii ilikuwa inafaa wapige na clean sheet. Sasa unapea Bilbao nafasi huko ataenda kuongea mingi. So wamefanya mpaka actually wameturudisha nyuma, wameonyesha venye Uingereza tuko chini sana. Yaani wametuonyesha venye si tuko chini sana, lakini congratulations to them. Wamejaribu kufunga, lakini at least hata ukiangalia watu wenye wamefunga bao za leo utaona tu hii game hata haikuwa serious vile. Haikuwa serious kabisa. Mount, uliona bao ya Mount lini? Bao Mount anapiga bao. Huu ushaiona bao ya Mount lini? Achana Mount. Ati Hojlund amepiga bao. Hata alikuwa uze. Yaani mwingine tena amefunga. Kasemi, yani zimefungwa na watu wengine wa maajabu sana. But wameshinda.